Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Tarudia. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Tuombe. Bwana Yesu, nasema asante kwa neema yako Roho Mtakatifu. Asante Bwana, umetupa kibali na neema na nguvu ya kuweza kuwepo siku ya leo njema mbele zako mahali hapa. Asante Roho Mtakatifu. Nami Mungu ndipo Bwana, wakati tunaalika uweza wako Roho Mtakatifu, tudumie, fungua masikio, mioyo yetu, upate kusema nasi siku ya leo njema, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninakataa mapepo yanayofunga ufahamu na akili yakashindwe, yanayofunga mioyo yakashindwe katika jina la Yesu. Bali Bwana, kila moja moja tupe neema ya kupata kuelewa kile Mungu unatamani kusema nasi siku ya leo njema Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, mfalme wa falme, uketie pa juu sana. Bwana Yesu, wewe ni mwema, hakuna kama wewe. Na Mungu anasema ya kwamba nawapenda wanipendao na nitatoa kwa bidii wataniona. Bwana mwenye nguvu, tumekuja mbele zako, naomba Bwana useme nasi, mfalme amani, tukuone siku ya leo njema kama Mungu ulivyotuhudumia kuanzia asubuhi, umekuwa nasi mahali hapa, ndivyo Bwana wakati tunazidi kuita uweza wako na utukufu wako Bwana upate kutuhudumia jinsi Mungu upendavyo, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu mfalme amani, Jehova ile, ninakataa mapepo yanayovamia ufahamu na akili, yanayovamia watoto, roho za kulialia kanisani nazifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Roho za uchovu ninazifunga katika jina la Yesu, hazina mamlaka, hazina uwezo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, mfalme amani. Bali Mungu nalika utulivu wako Roho Mtakatifu, pate Bwana kutuhudumia jinsi Mungu upendavyo katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, nikiamini Mungu utasema nasi wakati huu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, mfalme amani, tunaomba tukiamini katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Basi twende kuangalia maneno ya Mungu, kitabu cha Wakorintho wa pili 7 ule mstari wa kwanza, na somo letu nasema utakatifu wa mwili na roho. Amen. Utakatifu wa mwili na roho. Utakatifu wa mwili na roho. Amen. Utakatifu wa mwili na roho. Biblia inasema kwamba basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tulitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza tuitakase nafsi zetu utakatifu, tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Tuitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Haleluya. Bwana Yesu anasema kwa kuwa tuna ahadi zote ambazo Mungu ametuahidia, tunatakiwa kama wana wa Mungu tupate kujitakasa uchafu wote wa mwili na roho. Kwa lugha nyingine uchafu, kwa lugha nyingine mambo mabaya au dhambi. Kwa hiyo Mungu, ili tupate kumuona, ili tuna ahadi za Mungu, ahadi ya kwanza ni kuiona mbingu. Haleluya.
Amen.
Ndio ahadi kuu ambayo tumepewa. Ahadi kuu ni kuiona mbingu au kwenda mbinguni. Hiyo ndiyo ahadi kubwa sana, ambayo hiyo ahadi hakuna mtu anayeweza kuonga pesa yoyote ili apate kwenda mbinguni. Haleluya. Hakuna mtu ambaye anaweza kutoa pesa, kutoa mali zake ili apate kuona mbingu kwa gharama yoyote ile ya kuonga au kuonga. Mbingu haiongwi. Bwana asifiwe sana. Mbingu haiongwi, lakini kinachoweza kumshawishi Mungu kukupa neema kupata ahadi ya kuiona mbingu ni utakatifu ambao umepata kutoka, yaani ambao umepata kuwa nao katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ambao umepata kuwa nao katika maisha yako, utakatifu. Utakatifu.
Wa mwili na roho. Amina. Kwa hiyo utakatifu wa mwili na roho ndio ambao unaweza kumsaidia mtu apate kuiona mbingu. Ahadi zote, uzima, kila kitu ambacho Mungu ametuahidia yupo ndani ya utakatifu. Amina. Yuko ndani ya utakatifu wa mwili na roho. Kwa hiyo kama kanisa la Mungu, kama kanisa la Bwana, lazima tuelewe kwamba tukitaka kuiona mbingu lazima tuwe na utakatifu wote wa mwili na roho. Haleluya. Lazima tujitenge na dunia ili tupate kuwa na utakatifu wote wa mwili na roho. Amina, amen. Mbali kila kama hatujajitenga na dunia hatuwezi kupata utakatifu wa mwili na roho. Kanisa asifiwe sana. Hatuwezi kupata utakatifu wa mwili na roho ikiwa bado tunaipenda dunia. Maanake dunia imejaa uasi, dunia imejaa mambo mabaya sana. Kwa ndio maana Mkristo yoyote, ili upate kuweza kutunza utakatifu wa mwili na roho, ni lazima yani uwe mbali sana na dunia. Lazima ukubali dunia ikucheke, ikudharau, yani ikuone kama vile wewe haufai. Amina, amen. Haufai. Bwana asifiwe sana. Haufai, lakini ukitaka dunia wakupende wanadamu au wakuone kwamba wewe ni mzuri, upendeze katika dunia hii, kuna vitu vingine utambata navyo ili dunia ipate kukupenda. Amina, amen. Ili dunia ipate kukupenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama Mkristo uliye hai unatakiwa kujitakasa uchafu wote wa mwili na roho. Yaani mara mia watu wa dunia wakusifu kwa sababu ya kwamba wewe umekataa kitu fulani. Wakusifu kwa sababu umekataa kunywa pombe. Haleluya. Wakusifu kwa sababu umekataa kula ugoro. Wakusifu kwa sababu umekataa kucheza disco za kidunia, muziki ya kidunia. Wakusifu. Ukienda mitaani kule utasikia kanisa nasema kanisa la mchungaji fulani lina sheria. Bwana asifiwe sana. Kanisa la mchungaji fulani lina sheria. Sasa unapokuwa wanasema vile, wenyewe wanadhani kwamba ni kawaida, kumbe wanamtukuza Mungu wenyewe bila kujijua. Bwana asifiwe sana. Maana yake Biblia inasema kwamba yani hauwezi kuwa karibu na Mungu bila kuwa na sheria nani? Ya Mungu. Ndio anasema kwamba mwanangu, yafunga hayo ndani ya moyo wako. Maana yake sheria ya Mungu tuifunge ndani ya mioyo yetu. Amina, amen. Anasema mwanangu, yafunga hayo ndani ya moyo wako. Tusome kitabu cha Mithali. Mithali sura ya 7 ule mstari, Mithali 7 ule mstari wa 3. Amen. 7:3 nasema kwamba tuanze mstari wa 2. Nasema muzishike amri zangu mkaishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Amina. Kwamba tuzishike amri na sheria za Mungu, tuziandike katika vidole vyetu, manake vidole vyako, na uziandike, zifunge katika vidole vyako na uziandike juu ya kibao cha moyo wako. Amina, amen. Kwamba sheria ya Mungu na amri za Mungu tuziandike kwenye mioyo yetu, katika kibao cha mioyo yetu ndimo tutakuwa kuandika sheria za nani? Za Mungu. Sasa ukishaandika sheria za Mungu wako katika moyo wako utapata neema. Unajua kuna watu sheria za Mungu wameziweka kwenye ufahamu na akili. Amina. Azimo kwenye moyo. Yaani anajua kwamba kunywa pombe ni dhambi, kuvuta sigara ni dhambi, anajua kwamba kuvaa kimini ni dhambi, kwenda disco ni dhambi, lakini ziko kwenye ufahamu, azimo ndani ya moyo. Haleluya. Sasa huwezi kufuata sheria ya Mungu kama umeandika kwenye ufahamu wako. Bwana asifiwe sana. Mpaka iwe ndani ya nini? Ndani ya moyo. Kama sheria ya Mungu haujaweka ndani ya moyo wako, kama iko kwenye ufahamu, ipo siku utamkosea Mungu. Amina, amen. Ipo siku utamkosea Mungu. Kwa hiyo sheria za Mungu tuziweke ndani ya moyo. Manake sheria ya Mungu ikiwa ndani ya moyo, muda wote itakuwa inaimba kwamba mwanangu, kwa nini umevaa kimini? Haleluya.
Kwa sababu iko ndani ya nini? Ndani ya moyo. Inakuwa inaimba unapovaa nguo fupi. Hata kama ukijitahidi kujifungia kitenge, lakini kama ni nguo fupi, kwa sababu ile sheria iko ndani ya moyo, utashangaa Roho Mtakatifu anakuambia, mwanangu, hiki ni dhambi, vua, achana nacho. Haleluya. Lakini kama iko ndani ya ufahamu, kuna wakati mwingine utajitahidi kufanya ile sheria kwa sababu umezungukwa na watu ambao wameamini kama wewe, lakini ukiwa peke yako ile sheria hautaweza kuifuata kwa sababu haujaiandika ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sheria ya Mungu unaweza kupata nguvu. Utakatifu wa mwili na roho unaweza kupata nguvu endapo sheria ya Mungu umeandika ndani ya moyo wako. Ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe na Mungu. Ndani ya moyo wako. Na kuna kipindi cha nyuma shawahi kujifunza kwamba yani kitu chenye nguvu kwenye ulimwengu wa roho waga kiko ndani ya moyo. Amen. Yani ukitaka kinywa chako, yani mamlaka, yani kitu ambacho unakitamka kiwe na nguvu ya matokeo katika ulimwengu wa roho, kiongee katika roho. Amen. Kiongee kutoka ndani ya moyo wako. Huu moyo ndio unapelekea ufahamu na unapelekea kuamini. Yani kama kitu umekiongea kwa burabura kwenye maneno, huwezi ukakiamini. Haleluya. Lakini kama ukikiongea kutoka ndani ya kilindi cha moyo, ndo kitasukuma nguvu ya imani kuamini lile jambo. Kwa kinachoweza kutenda kinachoweza kufanya, yani neno lako ili lilete matokeo makubwa katika ulimwengu wa roho ni kulisema katika roho, kulisema kutoka ndani ya moyo wako kwa uchungu fulani. Haleluya. Amen. Kwa uchungu fulani. Mtu anaposema kwamba nilikuwa naumwa siku kadhaa, lakini nilipokuja hapa nikasema sitaumwa tena. Haleluya. Maana lile jambo hajalitamka katika ufahamu na moyo, na hajalitamka katika ulimi wa kawaida. Amen, amen.
Amen.
Yaani ametamka kutoka ndani ya moyo wake. Sasa ule moyo ndio umepelekea imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo hivyo maombi yako hivyo, kuna maombi ya kuomba kwa mdomo, Baba kwa jina la Yesu ninaomba ufanye hiki, lakini unachokiomba hakiko katika roho. Amina. Yaani moyo wako hakijatoka kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna maombi mengine yanaweza kuwa matokeo na mengine yasiwe na matokeo. Kuna mengine Mungu anaweza akasikia, mengine asisikie, kwa sababu kuna maombi mengine watu tunaomba kwa maneno mengi, lakini hatuombi katika roho. Amen. Yaani haturuhusu nguvu ya roho kufanya kazi. Haturuhusu msukumo kuomba kwa imani. Hatuombi kwa imani. Sasa unapoomba kwa imani ndio Mungu anaweza akatenda katika maisha yako. Amen, amen. Kwa hiyo ili tuweze kutimiza utakatifu wa mwili na roho, ili tuweze kutimiza utakatifu wa mwili na roho, lazima tufunge sheria ya Mungu na amri za Mungu ndani ya kibao cha mioyo yetu. Haleluya. Huu moyo ukiwa umeandika sheria ya Mungu ndio utakusaidia kuziishi sheria za Mungu. Juzi usiku tulisema kwamba tusiongozwe na dini. Haleluya. Dini haipeleki mtu mbinguni. Anaenda mbinguni mtu aliyeokoka. Amina, amen. Anaongozwa mtu, anaenda mbinguni mtu aliyeokoka. Kwa hiyo ukiwa na kwamba mimi ni dini yangu fulani, dini yangu fulani, unaweza jikuta wewe sheria ya Mungu unaiweka kwenye ufahamu. Dini yangu inakataza kusuka na mimi sitasuka. Dini yangu inakataza kunywa pombe na mimi sinywi pombe. Dini yangu inakataza kufanya hiki na mimi sifanye hiki. Lakini kama utakuwa binafsi peke yako, wakati mwingine uko sehemu nyingine utashangaa unalewa. Amina. Unalewa pombe kwa sababu pale hakuna dini yako. Wenye dini yako mwata sehemu nyingine, kwa hiyo hakuna anayekuona. Unaona kwamba hapa hakuna mpendwa mwenzangu. Lakini jua kwamba kila sehemu unakoenda Mungu anakuona. Ujichimbie shimo, ujifukie, Mungu anafanyaje? Anakuona. Kila unakopita Mungu anakuwa anakuona. Na kila unachokifanya kwa siri, siku moja ukifa hujatubu, haleluya, Mungu atakiweka wazi, kila mtu akutambua akujue. Mwanza sana. Ulichofanya kwa siri kwenye giza, siku ukifa Mungu anakiweka wazi. Msaada wako ni kutubu, haleluya, na kumgeukia Mungu. Ulikunywa pombe kwa siri, hiyo dhambi kama hujatubia unatakiwa utubu. Haleluya. Siku ukifa ile dhambi inakuwepo mpaka utubu na kuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Utubu na kuacha ile dhambi ndio msaada wako. Amen. Mbinguni kuko hivi. Unaweza ukawa mtakatifu sasa hivi. Baba, naomba unisamehe, nimekosea, nifute kwenye kitabu cha hukumu. Bwana nisamehe kwanza leo. Ukatubu ukawa salama na Bwana akakuandika kwenye kitabu cha uzima. Amina. Kufika saa 8 hapa katikati ukishatenda dhambi, Mungu anakuhamisha jina lako. Amen. Anakutoa kwenye kitabu cha uzima, unaandikwa kwenye kitabu cha nini?
Cha vitabu vya hukumu tena. Haleluya. Amen. Kwa hiyo usipogundua ulipokosea tena ukarudi kwenye rehema, utakaa kwenye kitabu cha nini? Cha hukumu huko huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka siku utakapokuwa umetubu, Bwana ndiye anakurudisha huko. Kwa hiyo mbinguni kuna kitu kinafanyika yaani wanafuta majina kwenye kitabu cha uzima, wanaandika kwenye kitabu cha nini? Cha hukumu. Yule mtu akifanya rehema, akitubu, wanamfuta kwenye kitabu cha hukumu, wanaandika kwenye kitabu cha nini? Cha uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo mbingu waga iko hivyo. Amina wana Mungu. Kwa hiyo msaada wetu pekee waga ni rehema za nani? Rehema za Mungu, kuomba toba kwa kumaanisha kuacha dhambi. Yaani nguvu ya kwanza, yani muujiza wa kwanza wa mtu ni kutoka kwenye uovu. Haleluya. Hakuna kifungo kibaya kama uovu. Yaani kama hujapata muujiza wa kuacha dhambi, wewe bado hujapata muujiza. Hata kama umepona, hata kama ulikuwa umekuja uliugua kiasi gani, Mungu akakuponya akakufungua, lakini kama hujapata neema ya kuacha dhambi fulani, bado hicho ni kifungo kikubwa. Haleluya. Muujiza mkubwa ni kuacha uovu. Ulikuwa unakunywa pombe, lakini Mungu akakupa neema ukaacha pombe. Huo ndio muujiza. Haleluya. Ndio maana wakati mwingine watu wanashangaa, wewe uwezaje kuacha pombe? Ni neema ya Mungu imekuwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa unafanya uzinzi, lakini Mungu akakupa neema ukaacha nini? Ukaacha uzinzi. Amina, amen. Huo ndio muujiza mkubwa wa kuacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amen. Uzinzi. Kuna mtu mwingine anakuwa na uzinzi wa kwenye ufahamu wa akili zako zinafanya uzinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kujikontrol mawazo mabaya. Yaani wewe ukimwona binti au mwanamke fulani, wewe umeshaanza kufanya uzinzi katika ufahamu na akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukipata neema kufunguliwa kwenye kifungo kama hicho, ni neema ya nani? Neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina wana Mungu. Na dhambi yoyote haiwezekani kumwachia mtu bila kumwambia Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu anataka, kwa mfano una kifungo cha kutukana matusi. Amen. Cha kutukana nini? Matusi. Mungu anachokihitaji hataki kwa, yani hataki kona kona. Wewe ni kuja mbele za Mungu kumwambia Mungu, kwa kweli mimi nimeshindwa. Haleluya. Nimeshindwa kuacha roho ya matusi, mimi ni mtukanaji, Mungu nifanyeje? Nimeshindwa, siwezi kujikontrol kutukana. Yaani nashtukia tu nimeshafanyeje? Nimeshatukana. Haleluya. Unakuja mbele za Mungu unamwambia Mungu, naomba unisaidie, niondolee roho ya matusi ndani mwangu, niondolee roho ya matusi ndani mwangu. Unamwambia Mungu, Mungu anasikia wana wa Mungu. Yaani Mungu ana uwezo kukusaidia mpaka ukashangaa, hivi ile roho ilienda wapi? Amina, amen. Unaitafuta kwenye ufahamu inakosa, unashangaa iko wapi sasa? Kwa sababu Mungu umemwambia moyo wako auponye. Amina, amen. Haleluya, haleluya. Unajua watu wengi leo makanisani wamekimbilia kuomba miujiza. Baba, naomba unibariki gari. Baba, naomba unisaidie, kwangu sina chakula, nimekufa na njaa, watoto hawana mavazi. Lakini anashindwa kushughulikia dhambi ndani ya moyo. Amina, amen. Na Mungu aga anahitaji mtu kwanza ashughulikie dhambi. Maombi ya kwanza anasema kwamba kufunga kwenu ni kuondoa nira. Amen. Vifungo vya uovu. Maombi ya kwanza ni kufungua vifungo vya nini? Vya uovu, kuwatoa watu kwenye giza waliofungwa na nguvu za shetani, waliofungwa na uchawi, waliofungwa na magonjwa, waliofungwa na uzinzi na uchawi na uganga na nini, wote hao damu ya Yesu fanyeje? Wakomboe. Ndio maombi ya kwanza ambayo Mungu anawataja kwenye Biblia. Amina, amen. Kabla hujaomba gari, kabla hujaomba Mungu akubariki si nyumba nzuri, kabla hujaomba Mungu akupe biashara vikubwa, kwanza shughulika na dhambi ndani ya moyo wako inayokutesa. Amina, amen. Unapomwijia Mungu ukamwambia Mungu, nimechoka na huu uzinzi, nimechoka na tabia ya uzinzi ya kunitafuna kwamba kupitia akili, Bwana nimechoka, naomba unisaidie Bwana. Ninapoona binti yoyote nashangaa ninamtamani, ninapoona mama yoyote nashangaa namtamani, ninapoona si nani nashangaa, ninapoona kijana fulani nashangaa, Bwana roho ya tamaa inanijia, Bwana sijui shida ni nini, Bwana nisaidie. Amina, amen. Yaani hiyo ni kwako wewe binafsi, unamwijia nani? Mungu. Amina, amen. Unakuja kwa Mungu, unasema naye, unapiga magoti mbele za Mungu. Naweza sasa wewe ukasema sasa, mchungaji, mimi nakuwa nashindwa, watu watanisikia udhaifu wangu. Kwanza asifiwe sana. Ndugu, kwenye dhambi bora ufezeke mbele ya watu wote. Amen. Lakini uwe mwenye haki mbele za nani?
Yaani taja dhambi hata hadharani. Udhaifu wako unapoutaja hivi ndivyo na Mungu anavyokusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani usionee haya watu. Manake ukionea haya watu hata Yesu atakuonea haya mbele za Mungu. Amina, amen. Kwa bora utaje. Yaani kuna kitu unakifanya kwa siri, taja, au kama unaona kwamba hizo si basi kanisa liko wazi. Amina, amen. Tenga siku njoo mbele za Bwana. Amina, amen. Tenga siku njoo mbele za Bwana, mwambie Mungu nisaidie hiki kifungo. Utashangaa Mungu anakusaidia na kile kifungo kinafanyaje? Kinakuachilia. Una kiburi, mwambie Mungu niotolee kiburi. Unashangaa roho ya unyenyekevu inakuja. Amina, amen. Kadri ambavyo unamsogelea nani? Unamsogelea Mungu. Amina, wana Mungu. Amina, amen. Kwa hiyo hatuwezi kuwa watakatifu wa mwili na roho tusipozifunga sheria za Mungu ndani ya mioyo yetu. Hiyo ndio msaada wetu pekee. Hiyo sheria ya Mungu ukiweka ndani ya moyo, popote unapoenda itakuwa inaimba. Amina, amen. Popote unapoenda itakuwa inaimba. Inakwambia mwanangu, hii unaenda sokoni kununua nguo, unashangaa hii nguo sio nzuri. Amina, amen. Unapita huku unashangaa kuna roho inapandwa ndani ya moyo wako. Inapandwa. Yaani sasa hivi shetani anashughulika sana na mioyo. Amina, amen. Mioyo ndiye anashughulika sana. Unashangaa unafika kipindi unashangaa roho ya dharau inakuijia. Amina. Ya unamwona kila mtu yuko chini yako, wewe uko juu. Amina, amen. Kwa sababu kwa hiyo hapo ikifika hiyo kipindi hauwezi kushuka. Mchungaji unamuona ni mtoto, kila mtu unamuona ni mtoto. Sasa hicho kipindi sasa wakati mwingine unashindwa kwamba mimi, yani huwezi kumwendea mtu mwenzako kwamba mimi sasa hivi niko hivi. Amina, amen. Cha kufanya unamwendea nani? Mungu. Mungu, sasa hivi nimekuwa na dharau, naomba unisaidie. Sasa Mungu, sasa hivi nina uongo, naomba unisaidie. Yaani kuna vitu vingine haviwezi kwa akili zako mpaka Mungu aingilie katikati. Hata kama mchungaji angefundisha, angehubirije, kama bila kumwendea Mungu wewe kama wewe, vingine havitakuachilia. Amina na Mungu. Lazima umwendee Mungu baada ya kuwa umejua kwamba hiki kitu ni dhambi. Kama ni kifungo cha maisha yako, unamwendea Mungu, unamwambia Mungu, naomba unisaidie. Haleluya. Naomba unisaidie. Naomba unitolee kifungo ambacho niko nacho ndani ya moyo wangu, na Mungu anakusaidia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwitia Mungu. Yaani unafundishwa, baada ya kufundishwa unaomba. Amen. Maanake mafundisho tu bado hayatoshi tu. Yaani unatakiwa ufundishwe lakini pia ufanyeje? Uombe. Tufundishwe lakini pia tuombe. Amina, amen. Tufundishwe lakini pia tuombe. Ndio maana pale alipokuwa anahubiri Injili aliwaambia kanisa kwamba tuombeeni huko tunapopeleka Injili, maana kuna watu wengine hawajiamini wasije wakatuvamia. Amina, amen. Kwa hiyo kanisa wakawa wanadumu kuomba na kufunga kwa ajili ya Paulo. Wanafunga na kuomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu, kwa sababu wanajua kwamba mbele yao kuna vita vikubwa. Amina, amen. Kwa hiyo baada ya kufundishwa watu ndo waga wanafanyaje? Wanaomba. Unaweza ukafika sehemu ukashangaa watu hawajui kuomba. Amen. Ukifika sehemu yoyote ukaona kanisani kuna upungufu wowote, shida sio watu, shida ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida ni nani? Ni mchungaji. Maana yake unavyoelewa, mtu unapomfundisha waga anaelewa. Amen. Yaani ule msingi ambao unaukazia unauweka. Unajua kufundisha sio kuhubiri tu kwa siku moja. Kwamba leo nimesikia mfano kama hapa tulisema ile kipindi na tazidi kusema ili yani maana yake ijulikane. Amina, amen. Kwamba mshirika yoyote anayekosa ibada wiki nzima bila sababu ameuguzwa. Haleluya. Bila sababu kwamba amesafiri, yuko sehemu yoyote husika, yumo tu kijijini, lakini amekosa ibada kwa sababu ya kazi zake nyumbani, yule mtu asitoe nini? Sadaka. Bwana asifiwe sana. Yaani wiki nzima hujahudhuria, umekuja Jumapili, usitoe nini? Sadaka. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna mtu mwingine akishavisema hivyo anapotezea. Yaani ukitaka kanisa lielewe, amina, amen, watu wamuelewe Mungu, kazia, amen. Kazia tena na tena tena na tena tena na tena, kazia, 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 ili mtu ajue kwamba hiki kitu ni dhambi. Amina na Mungu. Hiki kitu sio tungehubiri kwamba hao kwamba mapambo ni dhambi, tukahubiri kwa siku moja, mpaka sasa hivi watu wangekuwa wanajipamba. Amina. Kwa sababu ni kitu cha siku moja tukihubiri tukapita. Kwa hiyo Mungu anataka neno lake likaziwe. Amina, amen. Hata kwa vitu ambavyo vinahusu utakatifu, unapokiongea kwa siku moja watu hawawezi kubadilika. Amina, amen. Lakini unakadi ni mtu anavyozidi kuongea ndo ile roho inasikia, ile roho inasikia, roho inasikia. Unashangaa mtu wa Mungu anabadilika tu yeye kama yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaanza kumbadilisha taratibu, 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 taratibu. Anaanza kubadilika, anaanza kubadilika. Yaani Bila sheria ya Mungu ndani ya moyo wetu hatuwezi kutunza utakatifu wa mwili na nini na roho. Amina, amen. Turuhusu sheria za Mungu zikae ndani ya vibao vya mioyo yetu ili tupate kutunza utakatifu wa mwili na roho, tupate kuishi maisha ya mwili na roho ambayo ni maisha matakatifu. Amina, amen. Lazima sheria za Mungu tuziandike ndani ya mioyo yetu, tuziandike ndani ya vibao vya mioyo yetu. Amina wana Mungu. Amina, amen. Haleluya. Kwa hiyo Bwana anatuhitaji tuwe watakatifu wana Mungu. Yaani bora ukose kila kitu, lakini tafuta kwa bidii kuwa na utakatifu. Amina, amen. Anasema tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu udumuo. Amina, ambao hapana mtu yoyote atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote atakayemuona Mungu wa mbinguni asipokuwa na utakatifu wa mwili na nini? Na mwili na roho. Hakuna atakayemuona Mungu wa mbinguni mvaa vimini. Haleluya. Hata kama anaabudu, hata kama anaimba watu wanagalagala kwa machozi, lakini akivaa kimini hamuoni Mungu. Haleluya. Unaimba, unaongoza nini, ufanyaje? Umevaa vimodo, umefanyaje? Hauwezi kumuona Mungu kwa njia hiyo. Amina, amen. Umejaa kiburi, jeuri ndani ya moyo wako, hauwezi kumuona Mungu. Jeuri. Amen. Kiburi. Masafi sana. Kiburi. Mojawapo ya kiburi ni mtu kuambua sheria ya Mungu na asifate. Amina, amen. Sheria ya Mungu asifate. Kwa mfano tunaona kwamba tulisema kwamba mtu akikosa wiki nzima bila kuuguza, bila kuwa na safari, mtu anaweza kukosa wiki nzima na yuko kwake. Amina, amen. Na akasema naenda kanisani kutoa sadaka nione kama watanifukuza au nione kama watanisema nini. Yaani maana ndani mwake yule mtu kuna kiburi. Amen. Yaani maana atafanya kwa jeuri kwamba nione watanifanya nini sasa. Amen. Nilikuwepo nyumbani na nimefanya kimakusudi, naenda natoa sadaka, nione kama mchungaji atanifanya nini. Hicho ni kiburi. Ni kweli sasa kufanya chochote, lakini ukifa mbingu kuna kuikosa. Amen. Kwa sababu hujatii neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Hujatii neno la Mungu. Hujatii sheria ya Mungu. Kwa hiyo ili tupate kuwa watakatifu, sheria za Mungu tuziweke ndani ya mioyo yetu. Amina, amen. Hata unapokuwa peke yako, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya na Mungu. Yaani moyo wako ukae na Mungu. Kuna mtu mwingine anaomba kwa sababu kuna watu wengine. Akiwa peke yake anaomba dakika 2. Baba, katika jina Yesu nakushukuru, asante Yesu, amina. Yaani hawezi kuomba hata nusu saa. Haleluya. Kwa hiyo anaomba kwa sababu anaona kuna watu wengine, sawa watamuonaje? Kwa hiyo sasa wewe unaomba hivyo kwa sababu sheria ya Mungu ya maombi, maana yake kuomba ni sheria, kuomba ni amri. Amen. Tumeambiwa ombeni bila kufanyaje? Bila kukoma. Maana mtu yoyote asiyeomba ni sawasawa anatenda dhambi mbele za nani? Za Mungu. Kama wewe hauombagi, jua kwamba mbele za Mungu ni dhambi kama anayekunywa ulevi. Haleluya. Kama anayelala baani. Kwa hiyo wewe unatenda dhambi. Mkristo yoyote lazima aishi maisha ya maombi. Amina, amen. Kama ombi ni sehemu ya hukumu katika maisha yake. Unajua kuna hukumu ya watu wanaosali makanisani na kuna hukumu ya watu ambao hawajaokoka. Amen. Haleluya, haleluya. Anasema eli yule mtu kwamba mtu yoyote ambaye anajua utakatifu, anajua kweli na anajua kutenda mema na asiyafanye, kwake ni dhambi. Amina, amen. Kwake ni wasi mkubwa. Sasa kama unajua utakatifu na unakosa kuufanya, kwa Mungu inakuwa ni dhambi, tena dhambi kubwa kabisa. Umejua kwamba kuomba lazima uombe, lakini wewe uombagi, jua kwamba mbele za Mungu ni nini? Ni dhambi. Amina wana Mungu. Mbele za Mungu ni dhambi. Kwa hiyo utashangaa mtu kwa sababu hiyo sheria ya Mungu hajaiweka ndani ya moyo wake, hajaweka ndani ya kibao cha moyo wake. Anafanya maombi kwa sababu kuna mchungaji, anafanya maombi kwa sababu kuna mtu fulani. Afanyi maombi kwa sababu yuko Mungu, anamwogopa Mungu. Haleluya. Afanyi maombi kwa sababu anaogopa Mungu kwamba Mungu ameniambia niombe. Sasa anafanya maombi ya ovyo ovyo tu, yani ambayo hata maombi ya dakika 5, dakika 2. Kwanza asifiwe sana. Amina wana Mungu. Na ukitaka kujua kwamba wewe ni mwana maombi, fanya maombi peke yako, ndio utajijua kwamba wewe ni mwana maombi. Amina, amen. Yaani uanze kufanya mazoezi ya maombi wewe kama wewe. Usisubiri kuombea kanisani. Yaani ukiwa peke yako, je, una uwezo wa kuomba hata saa? Hiyo ndio maombi. Yaani maombi ya peke yako au ndio wewe ndivyo ulivyo. Amina, amen. Manake katika kuomba wengi watu, kuna mwingine anaweza akaomba lakini mwingine haombi. Yaani umuyumo tu. Sasa utapimaje unajua kuomba au unajua maombi? Roho Mtakatifu je yuko ndani mwako na kuongoza kuomba kwa muda mrefu? Omba peke yako. Haleluya. Ukiweza kuomba lisaa, masaa 2, masaa 3, Unaabudu, unaomba, unaabudu, unaomba, unaabudu, unaomba kwa muda mrefu sana. Wewe ndivyo ulivyo sasa. Amen. Yaani maombi yanapimwa kwako wewe mwenyewe, ndo unajipima kwamba mimi ni mwana maombi. Maana sana. Ni kweli hauwezi kujisifu, lakini moyo wako utakwambia Bwana, mimi Bwana hiki kiwango namshukuru nani? Mungu. Amina, amen. Lakini kama hauombagi, upo peke yako, ukiwa peke yako haufanyi maombi, haujawahi kufanya maombi au ufanyi maombi kabisa, jua kwamba wewe hauwezi kujua kwamba wewe unajua kuomba. Bwana sana. Kuna mtu mwingine kanisani hajui kuomba, anasikia mchungaji anasema Baba katika Yesu, anasema Baba katika jina Yesu, navunja wachawi, na navunja wachawi, naenda kwa waganga wa kienyeji, navunja vunja vunja, na anakamata waganga wa kienyeji, vunja vunja vunja. Maana yake wewe unaomba kupitia maombi ya mchungaji. Anza sasa. Sasa ili ujijue kama unajua sawa, kama umeokoka kuwa mchanga wa kiroho, lazima ufanye hivyo, usikae kimya. Amen. Yaani mara mingi umsikilize mtu anavyoomba na wewe ufanishe hivyo hivyo anavyofanyaje, anavyoomba, huko ndio kujua. Bwana asifiwe sana. Lakini ili ujitambue kwamba unajua kuomba, unaye nguvu ya Mungu anayekuongoza kuomba katika maisha yako. Omba maombi ya kwako wewe kama wewe. Siku nyingine njoo kanisani, omba wewe kama wewe. Amina. Roho wa Mungu utaona kwamba je, hivyo viwango ulivyo navyo ni vya maombi ya Mungu kweli? Yaani ni vya maombi ya kumshusha Mungu kweli akakujibu? Bwana Yesu asifiwe sana. Amina wana Mungu. Lakini mtu ambaye hajaandika hiyo sheria ndani ya moyo wake ataona kwamba ni kawaida. Ataona kwamba ni kawaida, hata nisipoomba kwani kuna mtu ataniuliza kwamba kwa nini hujaomba? Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuwa anafanya vyovyote vile. Amen. Anafanya vyovyote vile. Amina wana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anafanya vyovyote vile. Yaani jipime wewe kama wewe. Jipime wewe kama wewe. Kwamba mimi najua, mimi naomba, mimi nafanya hiki, ukiwa binafsi peke yako. Haleluya. Kitabu cha Wakorinto wa pili, waraka wa Korinto, Wakorinto wa pili sura ya 3 ule mstari, sura ya 3 mstari wa 2, anasema mstari wa 2 hadi wa 3, nyinyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino bali kwa Roho ya Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Kwamba sisi ni barua ya Kristo. Hiyo barua ya Kristo nasema kwamba imeandikwa katika, sio katika wino, bali ni katika Roho ya Mungu. Yaani imeandikwa katika vibao vya mioyo yetu. Amina, amen. Hiyo barua ya Kristo. Barua ya Kristo. Amina wana Mungu. Barua ya Kristo. Kwa hiyo sasa kama sisi ni barua ya Kristo Yesu, ni barua ya Kristo Yesu. Yaani manake utakatifu wa mwili na roho. Utakatifu wa mwili na roho ndio unaoweza kumfanya mtu awe barua ya Kristo. Amina, amen. Utakatifu wa mwili na nini? Na roho. Sisi ni barua ya Kristo. Mbingu inakutambuaje? Katika roho wewe mbingu inakutambuaje? Wewe ni barua ya Kristo. Amina, amen. Wewe ni barua ya Kristo. Je, mbingu inakutambua wewe unamwakilisha? Maanake barua yani ni kitu ambacho kinawakilisha vitu fulani. Amina, amen. Kwa hiyo tuzi kama kuwa ni barua ya Kristo, kwa lugha nyingine tunamwakilisha Kristo. Yesu Kristo yuko mbinguni, sisi tuko duniani. Kwa kuwa tuko duniani, lazima tuishi maisha ya Ukristo ambao anamwakilisha Yesu Kristo ambaye yuko mbinguni. Amina na Mungu. Sasa lazima ujipime wewe, je, wewe ni barua ya Kristo? Kweli wewe una ujumbe ndani mwako, una ujumbe wa Kristo? Mtu anapokuona naona wewe ni barua. Je, wewe unajiona wewe ni barua ya Kristo? Amina, amen. Lakini utakatifu wa mwili na roho ndio unaomfanya mtu awe barua ya nani? Ya Kristo. Tumekuwa barua ya Kristo endapo tukifuata sheria, tukifuata kanuni za Mungu, tukifuata neno la Mungu la uzima, hapo ndio tutakuwa barua ya Kristo. Roho hii ukiangalia hakuna yani makanisa mengi. Amina, amen.
Unakuta kanisa linafanya vyovyote, walokole wanafanya vyovyote, hakuna mpagani, hakuna mlokole, hakuna nani. Yani manake hata kwenye jamii hakuna barua. Amina, amen. Yani barua ya Kristo imepotea, Wakristo wamepotea, hakuna, sio vijana, sio wanawake, sio nini. Unakuta watu wanafanya uovu wa kutupwa mbali. Imefika hatua mpaka wenyewe wapagani wanaona vya kawaida. Amina, amen. Yani wanachukulia wokovu ni wa kawaida. Unashangaa mpagani anaenda baa, anakunywa pombe na mlokole. Mpaka umezoea kwamba kumbe na walokole wenyewe wanakunywa pombe. Wanashindwa kutambua kanisa la kweli ni lipi. Amina, amen. Ndio maana hata mpaka leo mtu anapookoka hataki kubadilika. Unamwambia acha pombe, anakataa. Unamwambia bwana acha hiki, acha kwenda kwa waganga wa kienyeji, anakuambia we mchungaji, mbona ile siku nienda kwa mganga wa kienyeji nilikutana na mtu fulani. Anza sana. Yupo kwa mganga wa kienyeji. Nilikutana naye. Kwa mimi nikadhani kwamba na walokole wenyewe wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Maana anashindwa kutambua kweli ya Mungu ni ipi. Anasema toka mkangaze. Amina, amen. Tunatakiwa kuhubiri injili ili watu wamjue Yesu wa kweli. Amina, amen. Wamjue Yesu wa mbinguni. Lakini injili ya kwanza lazima tuoneshe barua ya Kristo katika jamii. Lazima tuoneshe barua ya Kristo mpaka mbingu yenyewe ikutambue kwamba wewe ni barua ya nani? Ya Kristo. Amina ya Mungu. Yaani ujulikane kwamba wewe ni mwana wa Mungu kweli kweli. Uokovu upo. Yaani hakuna mwanadamu yoyote ambaye anaweza kubadilisha neno la Mungu. Amina, amen. Yeye mwenyewe atabadilika anavyotaka yeye, anenda anavyotaka, lakini neno liko pale pale. Biblia ipinduliwi, neno halipinduliwi. Wewe ukitaka kubadilika utabadilika wewe kama wewe, lakini neno halibadiliki. Haleluya. Neno liko pale pale. Biblia inasema kwamba mwanokole yoyote ukitaka kumfuata Mungu, jikane nafsi yako na umfuate Yesu mwenyewe. Amina, amen. Beba msalaba wako ufate Yesu Kristo wewe kama wewe. Amina wana Mungu. Wewe kama wewe. Utashangaa, lazima jamii itakutenga. Kwa hiyo huwezi kupindua Biblia. Hakuna mchungaji atakayepindua Biblia, hakuna askofu atakayepindua Biblia, hakuna mtume atakayepindua Biblia. Biblia ni ile ile. Ikisema acha uongo, aniacha uongo. Hakuna uongo wa kumwokoa mtu. Haleluya. Hakuna uongo wa kumponya mtu. Kwamba oh, huo uongo ambao nimeusema utanisaidia, utakusaidia kwa sasa, lakini mbingu hautaenda. Haleluya. Mbingu hautaenda. Hakuna ulevi ambao na kwamba unakuta mtu anakunywa pombe kwamba mchungaji, mimi tumbo linaniuma, kwa hiyo wameniambia kwamba dawa ni eti ninywe kidogo si ile konyagi kwanza sana inatibu tumbo, na mimi nikanywa. Pamoja umekunywa, lakini mbinguni hauendi. Haleluya. Mbinguni hauendi. Wewe ukaenda mbinguni, wewe ni mnywa pombe. Amina, amen. Wewe ukaenda mbinguni, wewe ni mvuta sigara. Yaani wewe utabadilika mwenyewe, lakini neno halibadiliki, liko pale pale, na neno halilegezwi. Haleluya. Yaani lenyewe neno waga linajitosheleza, nikisema hapa ni hapa. Lakini hekima za kibinadamu na za ufahamu wa mwanadamu unakuja unatumika pale kwenye neno, lakini Mungu hataki neno lake uliongezee. Anasema ole wake anaoongeza wala kupunguza neno la Mungu. Amina, amen. Hutakiwi kuongeza wala kupunguza neno la nani? La Mungu. Amina wana Mungu. Amina wana Mungu. Kwa hiyo sasa hivi kanisa halieleweki. Wakristo tueleweke kwenye maisha yetu, kwenye jamii. Amina, amen. Tueleweke, yani watu watambue kwamba hili kanisa wameokoka. Amina, amen. Yani mpaka yani kabla watu yani yenyewe mbingu ijue kwamba hapa kweli kuna wanangu. Amina, amen. Yani jamii ikuelewe mpaka Yesu mwenyewe akuelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akuelewe. Unakuta walokole ndo wanacheza disco. Walokole ndo wanaimba nyimbo za singeli. Amina, amen. Za singeli. Mimi nimesema hapa, binti ukiolewa, amina, amen, kwenu akipiga muziki ya kidunia, yani Bwana sana, yani mara mia, yani upotelee, yani mpotelee huko huko. Bwana sana, huko huko. Amina, amen. Huo sio wokovu. Unakuta binti anaolewa anacheza kidunia, yani mara mia hata ndoa yako ifungue kanisani. Amen. Mara mia ukose zawadi. Bwana sana. Mara mia upate bakuli mbili na sufuria mbili kuliko upate mazawadi mengi lakini upo unacheza madisko ya kidunia. Bwana sana. Huko wewe kupeleka umekoroga koroga huko make up si mabangili manini yani ukiona umefanywa hivyo hata kwenye ndoa yako usinialike kabisa. Bwana sana.
Usio kusema mchungaji Eric karibu kwenye ndoa yangu, sio nani umejipaka ma makeup ma lipstick, siwezi kuja na kukana. Haleluya. Na mbingu inakukana, na mbingu inasema huyu simjui. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu simjui. Mimi niliwaambia nyumbani kipindi nataka kuoa, nikasema mkimpamba akikubali mapambo sifungi ndoa. Haleluya. Yaani haijalishi tumefika kwenye madhabahu na kataa naondoka. Bwana Yesu sana. Kwamba si tuvae mapete, sifungi ndoa nimevaa pete. Haleluya. Yaani uwe na msimamo wa peke yako. Amen. Uwe msimamo wa peke yako. Hata kuna ndugu zetu wengine hawajaokoka huku. Ukifika hatua ya kuolewa atakwambia wewe ndugu yangu acha ushamba. Haleluya. Kwani kufanya kwa siku moja kuna nini? Acha ushamba. Hilo kanisa lenu acha ushamba huo. Huo ni ukovu gani huo kijinga? Watakushauri vingi sana. Amen. Watakwambia vingi sana. Watakwambia wewe utanuka wewe kwenye makwapa mpaka nanilii. Haleluya. Wanakwambia weka si manini humu. Ile perfume, amen, za mapepo majini unajipaka, unajipulizia perfume, unakuwa unanuka kama jini fulani la kikahaba. Bwana Yesu sana. Jipaka mafuta ya kawaida. Amina, amen. Yaani ukiingia na unajisi ndivyo hivyo unajisi wako ulivyo. Bwana Yesu sana. Mpaka upate neema ya Mungu katika maisha yako. Kwa kuna vitu vingine yani haviruhusiwi kwenye wokovu, na unapovifanya mpaka jamii inakushangaa. Haleluya. Walevi wanakushangaa, wapagani wanakushangaa, hivi hao wameokoka? Ya mpaka unajua watu ambao hawajaokoka wanajua wokovu. Haleluya. Lakini hawajapata neema ya kuwa kwenye wokovu. Mpaka mtu wakati mwingine anaweza kusema kwamba bora mimi ningekuwa nimeokoka huenda ningefanya. Amina na Mungu. Ambao ni wapagani wanauelewa wokovu. Wanajua kwamba kucheza disco ni dhambi. Wanajua kwamba mlokole kusikiliza nyimbo za kidunia ni dhambi. Haleluya. Wanajua kila kitu, asilimia kadhaa za wokovu wanazitambua, lakini hawana neema. Ndio maana ukuta mtu anatoka kulewa nakwambia wewe mbona hujasali leo? Wewe nenda kanisani. Haleluya. Yaani anajua kwamba kukosa kusali ni nini? Ni dhambi. Lakini yeye hana neema ya kwenda kusali. Kwanza asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu vingine mlokole unapovifanya kwenye jamii, mtu anapokushangaa jua mbingu imeshakushangaa zaidi ya yule mtu. Bwana asifiwe sana. Yaani unaona mwanadamu anakushangaa, hiyo roho inayo Mungu amemtuma ndani mwake ikushangae, yeye ameshakushangaa zaidi ya yule mtu ulivyovifanya wewe. Bwana Yesu asifiwe na Mungu. Ameshakushangaa zaidi. Kwa hiyo Wakristo wana wa Mungu, lazima tukubali kutengwa na jamii, lazima tukubali kutengwa hadi na ndugu zetu. Lazima kuna vitu vingine tukatae, hatutaambatana nao kwa sababu havipo kibiblia. Haleluya. Tutavikataa kwa sababu havipo kibiblia. Mbingu ni ya kwako wewe peke yako. Amina, amina, amen. Mbingu ni yako peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbingu ni ya kwako peke yako. Peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio ya watu wawili. Wewe mwenyewe jiandae kwenda mbinguni. Usifuatishe namna ya dunia hii. Amen. Utakatifu wa mwili na roho hasitakiwi kufuatisha namna ya dunia hii. Mungu analitambua kanisa. Amina na Mungu analitambua kanisa la Bwana. Usicheze na neema ambayo umepata wewe. Acha wengine waichezee. Amina. Usikubaliane na ushauri wowote ambao sio ushauri wa nani? Ushauri wa Mungu. Kubali kutembea katika utakatifu wote wa mwili na roho. Leo hii kanisa halitambuliki. Watu wanavaa kipagani makanisani. Wenye kwenye huko kwenye vijijini unashangaa mlokole anafanya vyovyote. Bwana sana. Anafanya vyovyote mpaka hata imani ya kweli watu wanashindwa kutetea imani ya kweli. Wanashindwa kuitetea. Tetea imani yako. Haleluya. Tetea msimamo wako. Bwana asifiwe sana. Tetea imani yako. Yaani mtu asikushauri chochote kile ukakifanya karibu imani yako ilivyo. Bwana asifiwe sana. Tetea imani yako. Ifika hatua mtu atambue kwamba kweli hawa kwenye familia hii, kweli hawa watu wameokoka. Huwezi kwenda kuomba dumu la kutengeneza pombe wakakupa. Haleluya. Huwezi kwenda kuomba watoto waje kutengeneza sijui nini wakakupa. Amen, amen. Fika hatua fanya maamuzi. Kuna watoto wengine mna wazazi wanapika pombe, fanya maamuzi. Haleluya. Sema mimi sibebi dumu la pombe. Piga upigavyo, ninyime chakula. Haleluya. Sibebi dumu la pombe. Mimi sitengenezi tinkuogo rabiise. Haleluya.
Nimekataa. Unasikia, sisi tulipokuwa nyumbani mzee alikuwa bado anatengeneza pombe. Haleluya. Anatengeneza pombe kabisa. Lakini tulikataa, tulikuwa tumsaidii, hatuchoti maji, kila kitu hatufanyi. Kwa mzee alikuwa anaamka saa 10 usiku, anaenda mtoni, analeta maji kama mara mbili. Ile saa 11, saa 12 pale anaanza kutoa mali mavise yale siku kwenye shimo. Amina amen. Anaanza kutengeneza pombe mwenyewe, anaanza ogola, anaanza ogola, anaanza ogola. Amina amen.